Haleluya. Bwana asifiwe. Nakusalimu katika jina la Yesu. Nikushukuru kwa kumpenda Mungu na kwa kuwepo kwenye eneo la ibada ukiwa kijana. Subiri uwe eneo la ibada ukiwa mzee. Amen. Mashambulizi yote ya ufalme wa giza, mashambulizi yote ya ufalme wa giza ni kwenye hatima ya mtu. Mashambulizi yote ya ufalme wa giza ni kwenye hatima ya mtu. Chochote ambacho ni kikwazo kwako leo, chochote ambacho ni kikwazo kwako leo, sio kwa ajili ya leo. Chochote ambacho ni kikwazo kwako leo ni kwa ajili ya kitu ulichokibeba, kitu kinachotakiwa kutokea, kitu kinachotakiwa kuzaliwa, kitu kinachotakiwa kuonekana. Vita zote unazopigana ni mahali ambako unakwenda. Na ndio maana unaona Mungu siku zote yuko committed na mwisho. Hayuko committed sana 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 na namna gani mtu anaanza. Na ndio maana unaona maandiko yakisema atakayevumilia mpaka mwisho. Kwa nini? Kwa sababu unaposoma mahali pengine kwenye Biblia unaona akisema heri mwisho mwema. Kwa nini heri mwisho mwema? Kwa nini atakayevumilia mpaka mwisho? Kwa sababu mwisho ndio purpose. Mwisho ndio kusudi. Na ndio maana unamuona Daudi akisema tangu nimekuwa kijana hata nimekuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona mwenye haki wa Bwana amefanya nini? Ameachwa. Ameongelea ujana, ameongelea na uzee. Kwa hiyo kuna kitu aliwitness akiwa kijana, kuna kitu amewitness akiwa mzee. Angewitness akiwa kijana peke yake, manake pangekuwa pana gap. Pangekuwa pana gap. Anaposema heri mwisho mwema, maana yake nini? Maana yake kuanza, kila mtu anaweza kuanza, lakini sio kila mtu anaweza kumaliza. Kwa hiyo kwa nini nakueleza kitu cha namna hii? Mtume Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia nimevipiga vita vilivyo vizuri vya imani. Aishie hapo. Mwendo nimeumaliza. Kupiga vita vizuri vya imani bila kumaliza mwendo is nothing. Sisi tunachotaka mwendo. Mwendo manake nini? Mwendo manake purpose. Mwendo manake kusudi ambalo umelibeba. Kwa hiyo vita yako itakuwa ina maana sana tukiona umemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana issue sio kuja chuo. Issue umetoka na nini chuo? Hiyo ndio ajenda ya msingi. Kwa anapomwandikia Timotheo anamwambia nimevipiga vita vilivyo vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, alafu imani nimeilinda, nimewekewa taji. Lakini ili uweze kumaliza mwendo lazima uwe na discipline. Waingereza wana msemo unasema the end justify the means. Namna mtu alivyomaliza inaweza ikatusaidia kujua namna alivyotembea. That means what? There is no destiny, there is no destiny, there is no good destiny without good vision. There is no good destiny without good strategies. Unataka kuwa na mwisho wa baraka, lazima uwe na maono na lazima uwe na strategies ambazo zitakusaidia. Na siku zote ili uweze kufika mahali pazuri ulipopakusudia, lazima uwe na ile picha ambayo iko ndani yako, ambayo haujamruhusu ibilisi aifute. Moja ya kitu ambacho ibilisi anakifanya mchana na usiku Kuharibu hatima za watu wengi, cha kwanza anafanya, anafutaga picha ya Mungu ndani yao. Nikisema picha ya Mungu, maana yake kila mtu anayenisikiliza hapa, kuna kitu Mungu kamwambia kuhusu wapi anaenda. Regardless, wewe umeokoka vizuri, hujaokoka vizuri, unaenda kwa lugha vizuri, unaenda kwa lugha vizuri, lakini kuna mahali Mungu amekwambia unaenda hapa. Kwa nini? Kwa sababu unaposoma kwenye Isaya ile sura ya 46 ule mstari wa 9 na kuendelea, unaona pale akizungumza anasema Mungu huwa anautangaza mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Mungu anatangazaga mwisho wapi? Mwanzoni. Hakuna mtu ambaye Mungu kamwanzishia safari ambayo haina destiny. Hayupo. Kila aliyeanzishiwa safari, hiyo safari ina destiny. Awe ameokoka, hajaokoka, lakini cha msingi yupo. Deep inside your heart unajua wewe ni nani na unajua unatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo mapambano makali ya Ibilisi, na ndio maana lazima uelewe hiki kitu. Destiny is not a matter of being a born again. So long as umeletwa duniani, wewe unatakiwa kufanyika daraja, wewe unatakiwa kuwavusha wengine. Mungu ametengeneza mfumo wa dunia kwamba mtu amvushe mwingine, mtu amuinue mwingine, mtu amwezeshe mwingine. Kinachotofautisha aliyeokoka na asiyeokoka ni kwamba huyu aliyeokoka tunamtegemea yeye, shetani asiwe na access ya kudestroy. Kwa sababu Yohana sura ya 10 mstari wa 10 inasemaje? Mwivi haji ila aibe. Anaiba nini? Hawezi kuiba kitu ambacho hakipo. Ukiona mwivi amekuja, maana yake anajua anachofuata. Maana maandiko yanasema palipo na mzoga ndipo wanapokutanika tai, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Mapambano yanakuja mahali ambapo pana kitu. Kwa hiyo usije ukafikiri watu ambao hawajaokoka hawana mapambano. Wanayo. Tena ya kwao ni mabaya zaidi, kwa sababu ibilisi ana access. Ana access ya 100%. Kwako wewe uliokoka, ibilisi hana access ya 100%. Kwako wewe anatakiwa kujipanga kimkakati ili kufuta, kuvuruga. Na maandiko yanatueleza vizuri kabisa. Anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo anakuja kuiba, anakuja kuchinja, anakuja kuharibu. Nini? Anakuja kuiba kilichopo, anakuja kuharibu kilichopo. Na ndio maana ni hatari sana kujifikiria kwamba huna kitu. Usije ukaishi maisha holela. Tuko na wewe hapa chuoni, hatujui tuko na nani. Lakini kuna kitu, na ndio maana unaona maandiko yakisema shika sana ulicho nacho, mwovu asije akaitwaa taji yako. Kwa sababu mtu anaweza akafikiri anasoma na mtu wa kawaida, kumbe mtu anasoma na waziri mkuu, au anasoma na mbunge fulani, au anasoma na mganga mkuu, au anasoma na katibu mkuu, au anasoma, lakini hapa huwezi kujua. Lakini hicho kitu kimefichwa deep inside your heart. Mungu amekificha. Wewe kuna vitu fulani waga unavipata, kuna vitu fulani unavipata, kuna intuition fulani zinakujaga kwenye akili yako, unaona. Na wengine wanapataga neema hata ya kuota ndoto, wengine wanapata neema hata ya kuona mahali anakoelekea. Sasa unisikilize, watu wengi sana vitu wanavyovifanya ni vile ambavyo Mungu aliwasemesha, au walikuwa wanaelewa sauti yake, au walikuwa hawaelewi sauti yake. Na ibilisi anapokupiga vita wewe, anachopiga vita usifike kwenye hilo eneo. Kwa nini ibilisi anapiga vita destiny yako? In fact, sisi tunasema ni ya kwako, lakini destiny sio ya kwako. Destiny ni purpose. Kila mtu nyuma yake kuna watu. Kila mtu nyuma yake kuna ufalme. Kwa hiyo nyuma yako kuna watu wanaotakiwa kuvushwa na wewe, lakini nyuma yako kuna ufalme. Kwa hiyo two things, unaweza ukawa ufalme wa giza au unaweza ukawa ufalme wa nuru, lakini huko nyuma yako kuna watu ambao wanahitaji kuvushwa na wewe. Wanaweza wakawa milioni, wanaweza wakawa 100,000, wanaweza wakawa nchi nzima, ambao wanahitaji kuvushwa na wewe kesho.
Kuna mawazo Mungu ataweka ndani yako, hajawekaga mahali pengine. Kuna vitu Mungu ameinvest kwako, hajaweka mahali pengine. Ila leo tukikuona, tunakuona labda mzembe fulani, mtu fulani anachelewa kwenye kipindi, mtu fulani tunakuona kwa jicho hilo. Hatujapewa neema ya kuona kile kisichoonekana. Kwa hiyo hata vita inapokuja kwako, wewe ni rahisi kufikiri ibilisi anakupiga wewe. Ni rahisi kufikiri kinaishia kwako. My friend, it is not like that. Na ndio maana saa utakayofunguliwa macho na uone hiyo vita unayopigwa ni ya nani, nataka nikuhakikishie, unaweza ukaacha kula, ukabaki unafunga tu. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Wewe unaweza ukaona unapigwa, kuna watu akiwa chuoni anasoma kwa tabu, kumbe ni upinzani tu wa destiny. Mwingine anapata changamoto na malecturer, ni upinzani tu wa destiny. Mwingine anafelishwa tu. Mwingine tu kunatokea magonjwa mpaka inabidi aahirishe mwaka. Mpaka chochote unachokiona unapambana nacho. Mungu hajakuleta duniani kwa ajili yako. Hujaletwa duniani kwa ajili yako. Hakuna mtu ameletwa duniani kwa ajili yake. Ukiona watu hawana mchango duniani, ni ibilisi alifanikiwa kuiba, alifanikiwa kuchinja, alifanikiwa kuharibu visitokee. Kwa ukimuona unamuona kama hopeless, unamuona kama useless, lakini Mungu hakuumba mtu wa namna hiyo, wala hakuwahi kumtengeneza. Na ndio maana aliinvest ndani yako his image, his likeness, akaweka kule ndani ufanane naye, uonekane kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ukielewa hivyo vitu vitakusaidia hata namna ya kujipanga na namna ya kuomba. Unapomwomba Mungu usimuombe kwa ajili yako, muombe kwa ajili ya ufalme wake. Mungu nisaidie kwa ajili ya ufalme wako. Nisaidie kwa ajili ya heshima yako. Nisaidie kwa ajili ya nguvu zako. Nisaidie kwa ajili. It's not you. It's not you. Ndio maana unaona maandiko mahali pengine akisema ninyi ni mabalozi, ninyi ni mawakili. Tunamwakilisha eti. Yesu wakati anatufundisha kuomba alisema tuombe, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Nini? Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe. Okay. Ufalme wa Mungu unakujaje duniani? Si lazima wewe uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wote mnafahamu kanuni ya ulimwengu wa roho. Kanuni ya ulimwengu wa roho inasema hivi: mbingu ni mbingu za Bwana, lakini dunia amewapa nani? Wanadamu. Unaelewa maana yake? Tafsiri ya hicho kitu kwenye ulimwengu wa roho. Tafsiri yake ni hivi: dunia haijaruhusiwa kuwa occupied na spirit. Dunia imeruhusiwa tu kuwa under the authority ya mwenye mwili. Hakuna roho inaruhusiwa ku occupy dunia, hakuna. Iwe roho ya kuzimu, iwe roho ya mbinguni, hairuhusiwi ku occupy duniani. Kwa hiyo hata Mungu akitaka kufanya kitu duniani lazima amtafute mwenye mwili. Na ndio maana hata Yesu alipotaka kuja duniani ilibidi wakamuombe Mariamu. Walienda kumuomba nini? Mwili. Waliomba kukaa ndani ya Mariamu miezi 9 wapate mwili, ili mwili umsaidie kuoperate duniani. Anataka kufundisha, anataka kuponya, anataka kuokoa, anataka kutengeneza msingi wa maisha ya watu. Hawezi kuja as a spirit, kila mtu atamkimbia. Yesu angekuja hapa duniani kama roho, angekaa na nani? Kuzimu pia, kanuni ni hiyo hiyo. Hawaruhusiwi kuja kuoperate huku duniani as a spirit. Ndio maana likitokea jini hapa, hakuna mtu anabaki hapa. Kwa sababu linatisha. Hii sio environment yake, sio mazingira yake. Kwa hiyo pepo likitakiwa kuoperate hapa, lazima likamvae mwenye nini? Mwenye mwili. Kwa hiyo pepo linaweza likaoperate ndani ya mwanamke, linaweza likaoperate ndani ya mwanaume, na likafanya destruction zile zile walizokuwa wamezikusudia. Linaweza likaingia ndani ya ng'ombe, likafanya destruction zile zile walizokuwa wamezikusudia. Likewise, Yesu anaweza akaingia kwenye mwili. Na ndio maana wakati wanaenda kupiga Sodoma na Gomora, aliingia kwenye mwili. Wakaenda kwa Ibrahim, wakakaa naye, wakazungumza naye, wakaongea naye, wakala na nyama choma. Bwana asifiwe. Lakini ili Ibrahim awaelewe, lazima wavae mwili. Anaenda kuokoa Misri, Alishuka, alienda wapi? Alienda Midian. Akakutana na nani? Akakutana na Musa. Akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu, nimeshuka. Sasa kama umeshuka mzee, kwa nini hujaenda direct Misri? Kanuni inanigomea. Lazima nitafute mwenye mwili, na mbingu zimekuchagua wewe. Na utakapofika mbele ya Farao utakuwa kama Mungu machoni pa nani? Pa Farao. Farao hatamuona mwanadamu. Farao hatamuona Musa. Farao atamuona Mungu. Alafu Mungu anasema nitanyoosha mkono wangu na ishara zangu zitaonekana. Na zile ishara zangu zikionekana hakuna kitakachosalia, maana watawapa mpaka dhahabu, watawapa mpaka fedha, watawapa kila kitu, mtawateka nyara. Lakini anayeenda ni nani? Ni wewe Musa. Kitu gani ninachotaka ukielewe? Nataka uelewe there is nothing like any commitment ya mbinguni ambayo inaweza ikaoperate duniani bila wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa ukisikia watu wanasema tumemuona Mungu, muulize ana miguu mingapi? Kimsingi wamemuona, lakini wamemuona kupitia nani? Wamemuona kupitia mtu fulani. Mtu akisema shetani ni mbaya, unasema natamani nimuone nimuue. Hayupo, lakini ameonekanaje? Ameonekana kupitia msichana fulani. Ameonekana kupitia mvulana fulani. Ameonekana kupitia. Kwa hiyo ndani yako wewe umezibeba ajenda. Umezibeba ajenda ambazo zinaweza zikafulfill heavenly purpose. Zinaweza zikafanikisha mipango yote ya mbinguni. Kwa mipango ya mbinguni inaweza ikafanikiwa ndani ya kijana mmoja tu ambaye yuko leo fellowship chuo. Mipango yote ya mbinguni labda ya mwaka 2035. Mipango yote ya mbinguni labda ya mwaka 2040. Unakuta imefichwa ndani yako. Mbingu zinataka kuja kujifunua Tanzania, zinataka kuja kujifunua Afrika, zinataka kuja kujifunua duniani. Hizo mbingu ili zijifunue huku zinakuhitaji wewe. Na Mungu akiwa na kitu cha namna hiyo anakuandaa. Kwa anakuwekea destiny ndani yako ambayo haitakuwa sawa na destiny ya mtu mwingine. Na ndio maana lazima uchunge, usiishi maisha ya kila mtu, ishi maisha ya kwako binafsi. Kwa nini? Kwa sababu anasema kabla hujatoka kwenye tumbo na alikutenga na alikufanya kuwa. Kumbuka ile sentence, na alikufanya kuwa, na alikufanya kuwa. Yeremia alifanywa kuwa nani? Nabii wa mataifa. Wewe umefanywa kuwa nani? Kwa sababu sio kila mtu ni nabii hapa. Haleluya. Nani amenielewa kidogo?